A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabri. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu wa tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Waqaftu amamakum walastu ahlan liuqufi bal intisaru la amri wa al'ana huda ashrau wa aqul. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Alam ahadu ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitani innahu lakum aduwwun mubin. Wa nabni hadha siratal mustaqim wa laqad adalla minkum jiblan kathiran falam takunu taqiluna. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'aduna islauha al-yawma bima kuntum takfuruna al-yawma nakhtim ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhirina, ni wasa mwingine na ni siku nyingine tumekutana tena katika chaneli yetu hii pendwa kwa ajili ya kufikishiana na kupeana fawaida mbalimbali. Ima leo sijaja kuendeleza ile mada yetu ya ndoa, isipokuwa leo nimekuja na zawadi tena kidogo, maana wanasema kazi na dawa. Leo nimekuja na zawadi, nahitaji niwapeni ndugu zangu himaya ya Kiislamu ambao hamjajaliwa kuwa katika neema ya Uislamu. Ndugu zanguni, tumo katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu. Tunaijua hasa kabisa kana kwamba kuna miezi minne mitukufu. Miongoni mwa ile miezi minne mitukufu, basi na huu tulokupo nao sasa ni miongoni mwa ile miezi minne mitukufu katika mwezi wa Rajab. Hivyo ndugu zanguni, katika mwezi huu mimi nitapenda niwahusieni na niwatonye katika mwezi huu. Je, umebeba fadhila gani? Fadhila zipi? Basi naomba tuzijue angalau kwa uchache. Leo nimewajilieni na funguo ya riziki na ongezeko la mambo. Funguo za riziki na ongezeko la mambo kwa idhini yake Allah Subhana wa Ta'ala. Funguo za riziki na ongezeko la mambo ni ipi? Basi tunaikuta katika mwezi huu wa Rajabu, mwezi ambaye kwamba umebeba vitu vingi, mambo mengi. Ziko fawaida nyingi sana katika wanazuoni walivyozizungumza. Mwezi huu wa Rajabu umebeba mambo mengi, lakini mimi leo nitapenda kuwapeni zawadi ya jambo moja almuhimu sana kuwakumbusheni ndugu zangu katika imani. Ni jambo lipi? Leo tunakwenda kupata ufunguo wa riziki na ongezeko la mambo, neema katika majumba yetu. Kuongeza neema katika majumba yetu. Tutaongeza vipi hizi neema? Tutaongeza vipi Baraka kwenye nyumba zetu? Tutaletaje utulivu katika majumba yetu? Ungana nami Ramadhani ibn Hamadi, Ramadhani ibn Salehe, tukutane na tusikilize mada hii ama zawadi hii tuipokee ndugu zangu. Usiiache ndugu yangu, ichukue, wajuze na wengine. Usijue tu wewe kisha ukanyamaza nayo, basi na wengine wajuze, wajue mada hii, wapate faida kama utakavyopata wewe faida ya jambo hili, basi na wewe wajuze wengine nao wapate faida. Ni jambo gani? Karibu ungana nami Ramadhani ibn Hamad, Ramadhani ibn Salehe, tuweze kujuzana ilmu hii almuhimu sana. Ndugu zanguni, leo nataka kuwapeni siri ya mafanikio ya kulisha, kutoa vyakula, ima kuwapa masikini, mayatima, ama ndugu zangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, nyumba yako ipenda kuwa ni nyumba ya kutembelewa na wageni. Kisha waandalie chakula, walishe hawa wageni. Kuwalisha kwako basi wewe ni faida, Allah atakulipa zaidi ya hicho. Riziki zako zitaongezeka na amani ya nyumbani kwako itadumu, furaha ndio itakuwa nyumbani kwake. Madhila Mwenyezi Mungu ataepusha mbali kabisa. Ni kinga pia hili jambo naokuambia. Penda kuwaita watu nyumbani kwako, wakirimu chakula, andaa chakula kizuri, wakirimu. Andaa vile kwa kadri Allah atakavyokuwezesha kwa uwezo ulionao, wapikie watu chakula, wale wafurahi. Basi wallahi thumma wallahi, ni funguo, ni kinga na kuongeza baraka katika nyumba yako. Ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, penda katika nyumba yako kutembelewa na watu. Na si kutembelewa tu basi, hawa watu wakija wakirimu. Kama hadithi tulivyozipata kuambiwa akirimu ulamai, wakirimuni wanavyuoni, hakika hawa wanavyuoni warasatu anbiyai, ni warisi wa mitume. Sasa tupende kukirimiana. Wewe dada yangu, wewe kaka yangu, wewe penda kupiga simu. Wewe dada, wewe mdogo wangu, wewe nani huko, wewe rafiki yangu, bwana nataka ufike nyumbani kwangu, na jambo kidogo nataka nizungumze na wewe tulijadili. Jambo gani ndugu yangu? Hapana, nakuomba ufike. Basi akaja nyumbani, mkirimu, ale vizuri, anapata kinywaji gani basi ashushie. Baadaye mwambie bwana, mimi nimekuita tu nitaka tukae tule pamoja ndugu yangu, tufurahi, Tusikutanishwe tu na misiba, tusikutanishwe tu na majanga. Pametokea mzozo fulani, watu wamehitalifiana, basi ndo tunakuja kwenye nyumba ya bwana Sulemani, ya bwana Ramadhani, tunakuja kumtembelea kwa sababu kagombana na mkewe, wamehitalifiana na watoto wanataka wauane, basi sisi ndio tunaenda kufika kwenye nyumba mji huo. Hapana, leo waite watu ili wakirimu, alafu angalia Allah atakutendea nini. Angalia utapata ujira gani. Angalia mambo, neema gani zitafunguka kwako. Zitafunguka kwa misingi na kanuni za taratibu utakazotumia kuwalisha watu. Ni ibada iliyo kubwa, ni ibada iliyo njema, ni ibada iliyo tukufu. Ukitaka uyajue hayo, basi waite watu. Piga simu, ndugu zangu ni kaka zangu, dada zangu, bwana na jambo la almuhimu sana, msiache kuja. Basi wakija wewe wakirimu chakula, walishe hawa watu. Wallahi thumma wallahi watallahi, Allah atakulipa ndugu yangu. Hiyo robo kilo ya unga uliopika ugali watu wakala, hiyo nusu kilo, hizo kilo 2 kilo 3 za mchele ulizoziandaa watu wakakaa wakala tena zikaisha, wallahi Allah atakulipa, utapata zaidi ya kilo 100 kwa hizo kilo 2 tulizotoa watu wakala. Maradhi Allah atakuepusha, familia yako haitaugua ugua, misukosuko na mizozo nyumbani kwako haitatokea. Kwa sababu gani? Umewakirimu watu.
Wewe dada yangu, kuwa mshawishi kwa mumeo, kuwaita ndugu jamaa na marafiki nyumbani waje muwakirimu. Sio wamekuja watu yao jamaa zako, watu wako wameamua niletee mpaka hapa nyumbani. Wewe mwanamke asema hao majani jike yako mmefanya mambo yako, mmeamua hayatoshi, mmeamua kuletana nyumbani. Hapana. Kuja watu nyumbani kwako wakapata riziki, wakala, mkawakirimiana katika hali ya vyakula, basi inshallah wa taala ni ujira, Allah atakulipa wewe uliofanya hivyo, na yule ambaye kwamba aliyokuja kwa ajili ya kukutembelea wewe na akakirimiwa na wewe, basi vile vile na yeye pia ana ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwako atakuwa amekuja kuondoka na mabalaa, lakini Mwenyezi Mungu akifika njiani karibu na nyumbani kwake, na yale mabalaa Mwenyezi Mungu anayabadilisha na yanakuwa ni neema na ni baraka anaingia nazo nyumbani kwake. Kwa hiyo kuja kwako yeye anapata, lakini na yeye anapotoka basi Allah naye hamuachi bure, naye Allah anamlipa kwa huo huo ujio wa kuja kwako, na ukaweza kumkirimu wewe na akakirimika. Kwa hivyo ndugu zangu wenye uwezo, iko miongoni mwa miezi minne mitukufu, lakini tuko katika mwezi wa Rajabu, ni miongoni mwa miezi minne mitukufu, basi tuitumie vyema, isiende bure hii miezi, isianze mpaka inamalizika bila kupata faida, bila kupata chochote katika miezi hii. Tujitahidi sana, tukirimiane, tukaribishane majumbani kwetu ili tuweze kukirimiana. Uwezi ukamwita mtu barabarani au hotelini ukaenda kumnunulia chakula ale, bado hapo hujamkirimu. Mwite nyumbani kwako, ndugu yangu, nimekuita lakini wala sina tatizo, mimi ni mzima wa afya na familia yangu haijambo, lakini nimependa tu leo tule pamoja, tufurahi pamoja. Basi kule kula kwetu paridhika na nashukuru. Kwa hivyo wewe mwenye uwezo usiache kukaribisha watu nyumbani kwako wakapata riziki. Wewe kaka, wewe dada, kutembelewa na wageni kwako ni faida na Allah atakulipa. Wewe mwanamama ndio mshawishi mkubwa kwa huyo mume unayeishi naye. Mwambie mwenzangu, toka umenioa sijaona ndugu wako wala ndugu wangu mimi anayefika hapa nyumbani kuja kusalimia, wala marafiki zetu. Mimi nina marafiki, wewe una marafiki, lakini mnaishia huko barabarani. Hata nyumbani siku moja tu hatujaja kujuana hali. Hembu leo wakaribishe, tuandalie chochote kitu. Siri ya mafanikio na maendeleo na utulivu katika miji yetu inapatikana kwenye kutoa, kuwakirimu watu kwa chochote ulichojaliwa, japo ni kidogo, wakirimu, waite watu wale. Hicho hicho kidogo unachokiona wewe hakitoshi, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hicho ni kikubwa na ni bora kuliko hicho kingi ambacho ulichonacho na ukakizuilia, ukajisahau kwamba wewe ni yupo aliyokupa. Kutoa kwako wewe hukutupa, kutoa kwako wewe hukuwa ni kwamba ni unwanted material, kwamba sasa umetupa jalalani. Hapana, kuwakirimu watu wewe chakula wakala. Ndugu yangu, kaka yangu, kama utayafanya haya, wallahi majibu utayapata. Na kwenye chaneli yangu hii nipo, walau hata siku moja utanipigia, ndugu yangu bwana, kwa namba hiyo hapo bwana, mimi nimefuatilia somo lako na wallahi nimepata kitu. Basi usiache kufanya hivyo, fanya na Allah atakulipa. Kama uwezo Allah amekujalia, unacho cha kuweza kutoa, unacho cha kuweza kuwakirimu watu wakala, japo ni kidogo, wape wale, Allah atakulipa. Kwa hiyo tumo katika mwezi huu wa Rajabu, basi tujitahidi sana katika miongoni mwa ibada, basi tujibidilishe na ibada hii pia ya kutoa, tukazane nayo kulingana na kipato chetu. Basi hicho hicho kidogo ambacho Allah ameturuzuku tukitoe, kwetu itakuwa ni fawaida, kwetu itakuwa ni jambo jema, ni jambo zuri. Kwenye kutoa kuna maslahi makubwa na mapana yanapatikana hapo. Kwa hiyo kama ndugu yangu una uwezo, jipinde sana ndani ya mwezi huu, walishe mayatima, walishe vikongwe, lakini pia penda nyumbani kwako watu waje na uwakirimu. Hawa watu kuja kwao na kuwakirimu wewe, kwako utakuwa umeondoa mabalaa, Mikosi, utakuwa umefungua riziki, lakini utakuwa umejiongezea njia za kuweza kuipata riziki. Utakuwa umejiongezea na kujitatulia matatizo mengi mbalimbali kwa kuweza kuwakirimu watu wakala, kuweza kuwaita nyumbani kwako watu wakafika wakapata chochote kitu. Wallahi thumma wallahi, Allah atakulipa. Sio watakula tu bure hao na waondoke, basi ongezeko la riziki litapatikana, utaongezekewa kwa namna moja hadi nyingine. Kwa hivyo katika wakati huu na mwezi huu, basi aliyojaliwa kuwa nacho, na wewe ambaye kwamba una kidogo, usiseme mimi sina uwezo wa kuwaita watu kwa sababu cha kuwalisha sina. Hapana. Jifunze na jitahidi, lichukue somo hili kwamba uwalishe watu kwa chochote utakachojaliwa, basi inshallah Allah atakujalia kuwa mwenye kukuongezea riziki. Huenda ikawa unatafuta kazi upati, basi wewe walishe watu. Mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nimetoa sadaka yangu kwa kuwalisha watu, ni sababu ya mimi kupata ajira. Utapata. Una maradhi yanakusumbua kwa muda mrefu, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi natoa chakula hichi na walisha hawa watu, basi wewe ni sababu ya mimi kupata kupona, kupata afueni wa haya maradhi yangu, wa huu mtihani Allah alionijalia. Wape watu, walishe watu. Tia nia, kullu amal binia, halifanyiki jambo ila kwa nia. Wewe utakapotia nia, basi inshallah wa taala, wallahi thumma wallahi, Allah atakulipa na utapata kuona faida za kutoa kwamba zikoje. Mimi sikwambii ujaribu, na kuambia kafanye. Nenda katoe kwa kidogo Allah alichokuruzuku, basi kigawe kwa watu. Waite watu wale marafiki zako, msiishie kujuana njiani, msiishie kujuana barabarani, wakaribishe nyumbani, wakirimu. Wallahi ujira wake ni mkubwa na mabadiliko ni makubwa, na Allah atakulipa. Una ndugu zako, waite, bwana njoni na shida, kuna jambo kidogo nataka tulijadili. Ukija nyumbani wakirimu, mmeshakula mmemaliza, bwana mimi sikuwa na lolote isipokuwa tu kuwaiteni kwangu, kuja kwangu na tukaweza kupata riziki pamoja, kwangu ni faraja, na nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hili. Kwa hiyo kwa ujio wenu mimi nimefarijika, na napenda tuendeleze ibada hii ya kutembeleana, ya kujua na hali, ya kukaa pamoja, tukala pamoja. Kula pamoja, kukaa pamoja ndiko kunakosababisha tuweze kujua kwamba nani ana shida gani na tumsaidieje. Kuna mwingine ana mawazo, ana mtaji wa mawazo kwamba ningefanya hivi, ningefungua genge, ningefanya hivi, ningeweza kufika sehemu fulani, lakini anashindwa kufika walau kwamba atamkopa nani, atapata wapi mtaji. Lakini akizungumza na watu, kuna mtu mwingine ana mtaji, ana pesa, lakini hajui aipeleke wapi, aifanyie nini. Kwa hiyo kwa kukaa naye ukala naye lake likakusaidia wewe ukafika mahala fulani. Kwa hiyo tujitahidini ndugu zangu Waislamu, na wale ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hajatujalia katika neema ya Uislamu, basi tujitahidi katika jambo kubwa, jambo adhimu la kuweza kutoa, kuwalisha watu vyakula. Unaweza kuona ni jambo dogo sana. Wewe ndugu yangu unayehangaika unatafuta mtoto miaka nenda rudi upati, muite mkeo, mwambie bwana mama fulani, sisi nia yetu tunatafuta mtoto, kumpata hatumpati, tumekunywa mizizi, tumesomewa madua, basi leo hii hebu andaa chakula kwa mkono wako mwenyewe mke wangu, alafu hichi chakula tu waite watu wale. Labda ni chai ya asubuhi, ni chakula cha mchana, basi Mwenyezi Mungu amewajalia mna uwezo kidogo, watu wanaondoka, basi wafungashie bahasha, kila mmoja akapata 5,000 yake, 2,000, elfu ngapi, wallahu yaalamu, ibaki kuwa ni siri kwa Allah. Wallahi jambo lenu Allah atalifanyia majibu, mtayapata. Kama ni mtoto Allah atawajalieni. Kama mali zinapukutika tu hamjui zinaenda wapi, zinaishaje. Jibidisheni sana katika swala zima la kuwalisha watu, kutoa, watu wakapata riziki, wakaja kwenye mji wenu wakala. Mwambie Mwenyezi Mungu, mimi bwana machuma ulete makopera ananisumbua, nafanya biashara mimi siendelee, miaka nenda rudi niko pale pale. Ya Rabbi, huku kuwalisha watu basi iwe ni sababu ya mimi kupata utulivu katika biashara yangu. Ya Rabbi, mimi toka nimeoa ama nimeolewa kwenye ndoa yangu hakuna amani, hakuna utulivu. Ya Rabbi, ili nipate utulivu, nipate amani, ya Rabbi, hii sadaka ya kula kuwalisha watu iwe ni sababu ya kuweza kujalia kupata mimi utulivu. Ya Rabbi, nijalie utulivu kwa hii sadaka yangu leo wapa watu leo wakala.
Basi wallahi Allah atakulipa ndugu yangu. Muda mdogo tuna muda mfupi utaona mafanikio ya kutoa. Hakika waliokuwepo katika njia hiyo wanajua kwamba kutoa kuna faida gani, kuwalisha watu kuna faida gani. Sasa hebu walishe watu ndugu yangu, wape watu wale, waite watu nyumbani kwako wakutembelee. Usio kasema wakija bwana mimi na mke mzuri bwana wataniibia. Wakimtazama mke wangu bwana, wallahi tajikuta siri mwenyewe nala na wenzangu. Hapana, waite watu ndugu yangu wale katika mji wako, wafike katika mji wako, kuna baraka nyingi mtazipata, utulivu utapatikana. Hata kama huyo mwenza wako ana mawazo mabaya na wewe, basi inshallah wa taala kwa kufanya hivi Allah subhanahu wa taala atajalia kuondosha hayo mawazo mabaya kwa huyo mwenza wako kwa njia ya kuwalisha watu, basi mkaweza kupata salama, mkasalimika wewe na huyo mwenza wako, ukasalimika wewe na familia yako. Una mtoto hasikii, haoni, yani chochote atakachoambiwa yeye ameshakuwa ni kiburi, ni jeuri, ni mtu wa matukio, leo kafanya hili, kesho kafanya lile. Toa sadaka, waite watu wale, lakini nuia Mwenyezi Mungu na kijana wangu nashukuru kwa kunipa neema ya mtoto, lakini huyu mtoto amekuwa gumzo mtaani. Leo hii wasema hiki, kesho wasema hiki. Yaani kila ukisikia tu simu uko kazini, wasikia simu inaitwa, unasema labda yule kijana si leo kafanya nini? Ni yule mtoto wangu sijui leo kaamka na jambo gani. Basi hebu waite watu ndugu yangu, wakae nyumbani kwako wale, lakini kwenye nia yako, nafsi yako, tia nia na walishe hao watu, lakini kijana wangu wawe salama. Kama ni neema ya Mwenyezi Mungu, kama ni rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama kama kuna chochote kinachomwandama kijana wangu, basi kimuondoke na aweze kuwa salama. Kwa kuwalisha watu huku iwe ni sababu ya kuweza kunyookewa kijana wangu kukaa sawa. Ndugu yangu, hakuna asiye na matatizo ndugu zangu. Sote tuna matatizo yake. Asiye na hili ana lile, asiye na lile ana hili. Kwa hivyo ili tujitatulie haya matatizo, tujikite sana na kuwalisha watu, kuwakaribisha watu kwenye majumba yetu, watu waje wale. Kule kukaa chini watu wakala, wakatuombea dua, wakashukuru, basi kwetu sisi tunaendelea kupata faraja, tunafungukiwa, lakini tunapata zaidi na sisi mali. Kwa kile Allah alichotujalia tukakitoa, basi anatuongezea mara mbili ama mara 10 zaidi ya vile ambavyo kwamba sisi tumeweza kutoa kwa kuwakirimu watu. Sasa ewe dada yangu, ewe kaka yangu, hebu pata hili somo, usiliache bure na usiache kumjuza na mwingine ambaye kwamba ana tabia kwamba hataki nyumbani kwake wageni, hataki nyumbani kwake wageni, mtu wa kujenga dhana kila kukicha. Huyu bana naona kaanza kutembea na majana jike yake, kaona hayatoshi, anataka yakaribishe nyumbani kwangu, kumbe ni wanawake wenzangu. Hapana. Huyu mwanamke ana wanaume wenzake huko wanatembea nao, kaona hawatoshi, kaamua niletee nyumbani. Hapana. Penda kutembelewa kwenye mji wako, utembelewe na wageni ndugu yangu. Wageni wafike kwenye mji wako. Kufika kwao kwako wewe pia kuna jambo Allah atalitenda. Kuna kitu Allah atakubadilishia, kuna kitu Allah atakuletea mbadala. Kwa hiyo jitahidi sana katika mwezi huu na miezi mingine yote ambayo kwamba tunaita kwamba ni miezi mitukufu, inayojulikana kabisa kwamba miezi mitukufu iko minne, lakini katika miongoni mwa hiyo miezi basi na huu mwezi wa Rajabu ni miongoni mwa miezi hiyo. Maana miezi ile ni Rajabu, kuna Shabani, Ramadhani na ule mwezi wa Zulhijja. Ule mwezi ambao kwamba unajulikana ni watu ambao wanaenda hija kule kwenda kuhiji, lakini baada wakarudi ikapatikana idi kubwa pale, tukaja tukakuta mfunguo 4. Kwa hivyo tujitahidi katika kuiweza kuijua hii miezi, lakini vile vile tujue baraka na hii miezi tuiachaje, yani isituache tu kwamba ikaingia na mpaka ikaondoka hatuna tulichobadilika au tulichopata kwa hii miezi. Jamani, ibada ya kutoa, kuwalisha watu ni ibada adhimu, ni ibada nzuri, na kama utaidumu nayo hii ibada, ndugu yangu, huna utakapokwama. Ndugu yangu, wewe unayefanya biashara zako zinasuasua zitanyooka kama rula. Wewe ndugu yangu unayeandamwa na madeni yataisha hayo. Utapata njia nyingi za kuweza kupata riziki na utayalipa madeni yataisha, na amani, utalala usingizi wa furaha kwa kuwalisha watu, Kwa kuwakirimu watu. Wakirimu watu ndugu yangu, paongeze mara tatu yake, mara 10 yake, lakini toa. Ni ibada kubwa, ni ibada nzuri. Sasa leo hii ni zawadi ndugu yangu nimewapeni. Tujikumbushe wale ambao tusiopenda kutembelewa, tusiotaka watu katika majumba yetu, tubadilike nyoyo zetu, kwa sababu watu ndio wanayesababisha sisi tukabadilika, tukawa watu wengine, tukapata vitu vingine, tukapata viwanja, tukapata majumba, tukajenga, tukatoka kwa nyumba za kupanga, tukakaa kwenye nyumba zetu. Na tuliokuwepo kwa nyumba zetu, basi Allah akatujalia tukaweza kupata faida nyingi, tukaongeza mijengo. Mwenyezi Mungu akaturuzuku watoto, akatujalia utajiri. Kwa sababu gani? Ya kutoa. Hapa kwenye kutoa kuna siri ndugu zangu. Kwa hiyo tuwalishe watu, tuwakaribishe watu katika majumba yetu. Kuwakaribisha watu, basi ziko faida nyingi tutazipata. Inshallah. Kwa leo nisiende mbali sana. Maneno mazuri na matamu ni yale yanayozungumzwa kwa uchache yakaeleweka, kuliko kuzungumza maneno mengi na yakasahaulika. Kwa hivyo kwa haya machache ndugu zangu, tuyashike, tuyazingatie, lakini tukumbushane sote. Wewe uliopata kwa ujumbe huu, basi usiuchukue ukabaki nao mwenyewe. Hebu mpatie na mwingine, share na mwingine naye aweze kujua, aweze kupata faida hii. Kwa kushare kwako wewe na akanufaika yeye, basi wallahi na wewe Allah anakulipa. Kila yeye akifanya, basi Allah naye anakuandikia thawabu kwa kuweza kusambaza ujumbe huu. Kwa hiyo mimi nitapata, wewe utapata, na yeye mwenye kufanya atapata, na yeye akisambaza kwa mwingine, atakavyojaliwa mwingine kufanya, basi na yeye Allah anamlipa. Ndivyo neema ya Uislamu ilivyo. Kile unachokisambaza kidogo kwa watu na kikawa na faida na watu wakaishi nacho, basi Allah anajalia kikaweza kuwa kikubwa zaidi. Kwa hivyo niishie hapo kusema wa hadha, salamu alaikum wa rafu minkum wa minkum.